Marhaban ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo, nikukaribishe katika kipindi chetu nacho si kingine isipokuwa ni kipindi cha Idhlali ya Wachawi. Katika kipindi hichi tutaweza kuzungumzia tiba sahihi, tiba za kisheria, tiba za kisunna. Mimi ni Saleh Albawi, kijana wa tamama, ambaye kuongoza kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, lakini sitoke peke yangu kama ada ilivyo, na Sheikh Karama Saleh Abud At-Tamimi ambaye atatudabulia kwa leo na kutuchambulia kuhusiana na ndoto, lakini si ndoto kwa Sheikh Karama, bali ni tabib katiba sahihi, tiba za sheria, tiba za kisunna, visomo vya majumbani ndani ya nchi, lakini halikadhalika nje ya nchi, ruqyatu sharia na mambo kadha wa kadha. Basi nimpe fursa aweze kukumia, alafu tuendelee. Sheikh Karama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadur Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Sallallahu wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghur al-mayamin. Warham allahumma mashaikhna wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimin ajma'in. Allahumma inna nasta'inu wa nastahdik wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nu'minu bika wa natawakkal alayk wa nusni alayka al-khayra kulluh. Nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd.
Tayib, amma ba'd, ndivyo ambavyo mtazamaji mpendwa wa Zinjibartv tunavyoianza siku leo katika mukadima ambao kutoka kwa Sheikh Karama Saleh Abud At-Tamimi. Na kwa sasa basi twende mapumziko, na tukirudi moja kwa moja tutaanza sasa kuidadavua na kuichambua maudhui ya siku ya leo. Karibu sana.
Je, ungependa kujua kuhusu tafsiri ya ndoto unazoota? Kutana na Sheikh Karama Saleh Al-Tamimi ili kujua uhalisia wa ndoto yako.
Muislamu popote ulipo ulimwenguni, ungana nami katika kipindi cha Idhlali ya Wachawi hapa hapa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Taban, turudi sasa ule wakati ambao tulio watu fahamu hatimaye umejiri, nao si mwingine ilikuwa ni kuturisha mada ya siku ya leo, na mada yetu si nyingine isipokuwa ni kwamba ukiota ndoto hii familia yako itaangamia. Na Sheikh Karama Saleh Abud. Lakini kwanza kabisa kabla ya kuota ndoto hii familia yako itaangamia, habari za siku mbili tatu, halafu tuingie moja kwa moja katika maudhui pamoja na vile vile kuwaangazia wale masahibi zetu masahaba.
Naam.
Karibu.
Inshallah kama kawaida yetu
Naam, tayyib.
tunaangalia ndoto za manabii mbalimbali na ndoto za mitume, ndoto za maswahaba, ndoto za mawalii na watu wema.
Naam. Tayyib.
Halafu tunakuja kuingia sasa ndoto la jamala.
Ndio, tayyib.
Hizi ndoto si za kudharau, na Mwenyezi Mungu ametuletea katika huu ulimwengu wa ndoto.
Naam. Ndio.
Manake binadamu anapokufa na binadamu anapokuwa hai, hizi huwa roho zinakutana hizi.
Tayyib. Tayyib.
Mtu akilala anaota anaongea na mtu fulani aliyokufa zamani au jamaa yake, rafiki yake, umeona.
Ndio.
Kwa hiyo zile roho zinakutana.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu pia ameieleza ndani ya Qur'an, huwa roho zile zinakutana, nafikiri katika sura Zumar aya ya 40.
Tayyib. Naam.
Sasa anavyoota binadamu aliyekuwa hai Na zile roho za mtu aliyekufa zinavoka, Mwenyezi Mungu ziziwia zile roho za mtu aliyekufa zisirudi katika kiwiliwili, maana kirudi tayari pale anafufuka.
Tayib. Subhanallah.
Naam, maana roho kitu kikubwa ka mwili wa binadamu ni hii pumzi ndio inayotupa kibri na jeuri na nini na kila kitu.
Naam. Tayib. Subhanallah. Tayib.
Wayasalunaka anir ruh, Mtume anaambiwa unakuuliza roho, basi kul arruhu amri, roho ni amri ya Mwenyezi Mungu anajua. Hii ni ya ghaibu, anajua Mwenyezi Mungu.
Je, ungependa kujua kuhusu tafsiri ya ndoto
Tayib. Naam.
Kwa hiyo roho
unazoota? Kutana na Sheikh Karama Saleh Al-Tamimi ili kujua uhalisia wa ndoto yako.
zile roho ambazo Mwenyezi Mungu huziziwia zirudi katika
Muislamu popote ulipo
Ala. Tayib.
maana rudi tayari mtu anafufuka pale pale,
ulimwenguni, ungana nami katika kipindi cha
Ndio.
ila zile roho watu wa hai Mungu anaziruhusu zinarudi katika kiwiliwili, sababu wale bado
Idhlali ya Wachawi hapa hapa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Ndio.
hawajapata na mauti.
Hawajapata. Tayib. Ha?
Zile roho ambazo watu wamekufa, Mwenyezi Mungu anaziziwia, anaziachia zirudi zile roho ambazo watu wako hai.
Ndio. Tayib.
Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu unayesikiliza kipindi hichi, usiku unapolala basi huwa hizi roho zinatoka, yani unakuwa umekufa wewe, yani nusu nusu, yani kifo.
Tayib. Subhanallah. Allahu akbar.
Ndio maana inatakiwa unapolala basi usome dua, na unavyoamka mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur.
Tayib. Tayib.
Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuhuisha na kukurejeshea pumzi, sababu kulala ni nusu ya kufa.
Tayib. Naam. Ha?
Japo ni mapumziko na nini, lakini ni nusu ya kufa.
Lakini
Unaweza ukapitiliza moja kwa moja.
naam. Ndio. Tayib.
Ndio maana wacha Mungu inavyofika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, ya ayuhal mudaththir kum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir.
Tayib. Tayib.
Mtume anaambiwa simama siku moja moja usiku unaswali, na nisfu ya ucha Mungu, nusu ya ucha Mungu qiyamul laili, ni mtu kusimama usiku akasali qiyamul laili.
Allahumma salli wa sallim. Ndio. Naam.
Huna matatizo yoyote utakayopata, na ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, hakuna dhara wala njaa wala dhiki ya maisha itakayokupata wewe ikiwa utakithirisha kufanya ibada za usiku kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Tayib. Kumtegemea mwenyewe. Ala. Tayib, asante. Hivyo ndivyo ambavyo tunavyoanza kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia basi katika utaratibu. Moja kwa moja kwa sasa tujie sasa na tuanze katika
Naam, sasa leo tutaanza na ndoto ya kwanza, ndoto ya sahaba Abu Dharr.
naam. Abu Dharr. Tayib.
Huyu sahaba siku moja amelala akaota amekaa peponi. Shekhe, pepo sio mchezo.
Naam. Subhana kabisa.
Naam, ukiota umekaa peponi basi shukuru sana Mwenyezi Mungu, kithirisha sana ibada.
Ndio.
Wewe ni mmoja katika watu wa kheri.
Ala. Subhanallah. Tayib.
Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Mtume sasa anasema katika pepo kuna kitu ambacho jicho halikupata kuona, masikio hayakupata kusikia, wala kufanya imagination ukafikiria pepo labda iko hivi au iko kama nchi ya Marekani au kila utakavyodhania pepo ilivyo huwezi kutoa mfano wake.
Allahumma salli wa sallim. Naam.
Naam.
Kwa hawa wanaotuambia sio kama peponi.
Hiyo ni misemo ya kibinadamu. La fulani bana imekaa, yaani utafikiri uko peponi.
Ndio ndio.
Pepo huwezi kuilinganisha kitu akakitengeneza binadamu na akakitengeneza Mwenyezi Mungu, ni vitu viwili tofauti kabisa.
Ala.
Kile amekitengeneza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Tayib.
Majumba ya kidunia yatengeneza binadamu ni kidogo sana. Umeona, hawawezi kufanya neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib. Naam, tayib.
Inshallah siku nyingine tutakuja kuielezea peponi na neema zake.
Kuelezea. Naam, tayib. Abu Dharr.
Abu Dharr alivyoota amekaa peponi yeye na mkewe.
Ndio.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie sisi na familia zetu na wake zetu na Waislamu wote wanaotutazama, atujalie tuingie peponi na familia zetu na wake zetu inshallah.
Amin. Amin ya Rab. Amin ya Rabbil alamin.
Na waume zenu pia dua mwingie nao peponi vile.
Amin ya Amin ya Rab. Naam.
Aliota amekaa peponi, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na mkewe.
Allahumma salli wa tayyib.
Akamwambia Rasulullah, nimeota mimi nimekaa peponi, mimi na mke wangu.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana, akamwambia hiyo ni kheri kubwa sana.
Tayyib.
Basi kithirisha sana kuleta istighfar kwa wingi na unisalie sana mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mimi pia nitakuombea dua shifa siku ya Kiyama.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Tayyib. Tayyib. Tayyib.
Hii ni dalili nzuri sana.
Ala.
Nisalie mimi na ulete istighfari peponi, Allah atakupa pepo wewe na mke wako.
Tayyib, ahsante.
Naam.
Tayyib, ahsante.
Kwa hiyo hii ndio ndoto nambari 1 aliyoyota Abu Dharr.
Naam, hii ndio ndoto nambari 1 au namba 1 ambayo aliyoota Abi Dharr. Twende namba 2 sasa.
Ndoto nambari 2 Ya sahibi yetu.
Ndio, naam.
Naona Salum Kaka huko amekaa tension kabisa na msubiri Uthman bin Maz'un.
Kabisa kabisa, naam. Mashaallah.
Naam.
Naam.
Huyu Uthman bin Maz'un tumeelezea habari zake
Ndio.
katika vipindi vilivyopita na alivyotoka Maka wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwambia muhaji, sasa mtoke Maka mwende Ethiopia, Habash, na huyu Uthman bin Maz'un alikuwepo.
Tayib. Allahumma salli wa sallim. Ndio. Habash, naam. Alikuwepo naye.
Naam.
Tayib,
Na huyu alinyonya ziwa moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kunyonya.
Allahumma salli sallim. Tayib, Allahumma salli.
Na habari zake na huyu bwana zimeteremka aya nyingi sana, sababu nuzul anazifahamu.
Ndio, tayib.
Anasema ma min qur'ani aya illa wa ana a'lam mata nazalat wa fima nazalat.
Subhanallah.
Anasema mimi Uthman bin Maz'un, hakuna aya imeteremka Maka au Madina, sababu gani na wakati gani, mimi Ibn Maz'un nafahamu, najua.
Ndio. Ala.
Naam, alikuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tayib, naam. Wasallam.
Teremka aya na nyota ndoto nyingi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfasiria huyu, hii maana yake hivi hivi, ufanye hivi, fanya hivi.
Allahumma salli wa sallim.
Alikuwa ana habari kubwa. Na alivyo Maka huyu alivyoingia, alivyosikia kwamba Waislamu Maka nzima wamesilimu, kuna habari zilikwenda Ethiopia kule Habash kwamba watu wamesilimu karibu Maka yote.
Ndio. Habashi, naam, tayib. Ndio, ndio.
Yeye akasema basi haina haja ya kukaa Habash na mimi narudi. Kumbe ilikuwa ni habari za uongo.
Ala.
Basi alipofika akadakwa na Quraish.
Subhanallah, ha? Ndio.
Alipodakwa yule, kuna bwana mmoja akafika akamtilia dhamana kwamba mimi ataka kwangu na nini, lakini baadaye alikuja kuikataa ile dhamana.
Subhanallah. Habari kubwa hiyo.
Alipigwa ngumi ya jicho, jicho lake likatengeneza maji likawa lenye kuharibika, mpaka anahamia Madina, jicho moja hana, yani jicho moja halifanyi kazi.
Subhanallah. Allahu akbar. Ndio. Allahu akbar.
Yote hii ni kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, tayib.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu maswahaba wale alladhina yunfikuna fi sarrai wa dharrai, wale wanaotoa mali zao wakati wa dhiki na wakati raha. Ndio hawa kina Uthman bin Maz'un.
Ndio hao.
Amehajiri, amekimbia, ameambiwa bana ondokeni, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia nendeni Habash, kuna mfalme ambaye hadhulumu mtu yoyote.
Tayib.
Uthman bin Maz'un akaenda.
Ndio.
Aliposikia kwamba Waislamu wamesilimu akarudi.
Subhanallah.
Amefanya kazi kubwa sana mpaka jicho lake limeondolewa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Subhanallah.
Na alitoa pesa zake na mali zake nyingi katika kuisaidia dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele.
Tayib. Tayib. Na hapa hapa naye wa Uthman Babon tunapata vitu vingi sana.
Naam.
Kwa hiyo na watu naye waige mwigo huu.
Ndio ninakwenda huko sasa.
Tayib, ahsante.
Naam.
Twende kwa hivyo.
Ndio ninakwenda kwa Uthman bin leo ninamchambua kidogo Uthman bin Maz'un.
Na mchambue alhabib.
Maana yake ndugu yetu Salum Kaka huwa anamsikia tu Uthman bin Maz'un, hajui habari zake.
Hiyo mashaallah kabisa kabisa.
Huyu bwana kwanza mkono wake ulikuwa wazi sana katika kusaidia mambo ya khair.
Naam, tayib.
Umeona, akisikia jambo halali, akiamka asubuhi ni lazima atafute maskini atoe sadaka. Siku ya kutoa sadaka hana raha kabisa.
Mashaallah, tayib.
Ndio sasa Mwenyezi Mungu anawasifu watu kama hawa katika Qur'ani, anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai, wale wanaotoa mali zao katika wakati wa dhiki, yani ana dhiki, hana kitu, lakini kile alichonacho kidogo anatoa fi sabilillah.
Allahu akbar. Tayib. Tayib. Naam. Anatoa. Tayib, naam.
Alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai walqadhimina alghaidha, na wale wanaoziwia ghadhabu zao, walafina nasi, na wanaowasamehe watu.
Naam. Tayib.
Hizi ndio sifa tatu za mu'min, ni wale wanaotoa mali zao wakati wa dhiki na wakati wa raha, na wale wanaoziwia ghadhabu zao.
Ala. Aha.
Anapokuwa na hasira anazuia. Mtume sasa anamwambia kuweni na subira. Wameteswa sana mahaba, kuweni na subira.
Ndio. Sawa.
Fasbir ala yaquluna wahjurhum hajran jamila. Mtume anaambia kuweni na subira.
Ndio.
Kwa wanaowasemea, wanaowazushia, epuke mwepuko wema.
Tayib, naam.
Subira ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sifa ya muumini ya kwanza ni wale wanaotoa mali zao wakati wa dhiki na wakati wa raha.
Hakika kabisa. Ya mu'min, naam. Ndio.
Sifa ya muumini ya pili ni yule ambaye anazuia ghadhabu zake, na sifa ya tatu ni wale ambao, sifa ya pili ni wanaozuia ghadhabu zao, walafina anin nasi, na wanaowasamehe watu.
Ghadhaba.
Alladhina yuqimuna salata, wale wanaosimamisha swala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wanatoa yale tuliwaruzuku.
Mhm. Ndio. Naam.
Shekhe, kuna sifa kubwa sana za Uthman bin Maz'un, na ndio maana Mungu akamzungumzia Uthman, akazungumzia kwa nini mtu anapokata roho, anapokuwa katika sakaratil maut,
Habari nzito hiyo. Tayib.
hasa Mwenyezi Mungu nirejee duniani, niende nikatoe zaka, niende nikaswali, niende hija, niende nikafanye kitu.
Tayib.
Anasema niende nikatoe sadaka wa akun min salihin, na miongoni mwa watu wema, sadaqana wa akun min salihin, niende nikatoe zaka na niwe mtu mwema.
Tayib. Ndio. Tayib.
Mwenyezi Mungu anamwambia wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, hatuwezi kuirejesha duniani nafsi madhali imesha tufisi.
Mashaallah. Ndio. Tayib.
Hawa ndio walitoa mali zao mpaka wanakwisha, naambia Rasulullah, sisi tunamwacha Mwenyezi Mungu sasa na mtume, hatuna chochote.
Allahumma salli sallim alayhi. Tayib.
Leo nenda vijijini kule kuna walimu wa madrasa, wallahi kuna vijiji ukienda, yani utalia wewe machozi, utatoa machozi.
Hakika. Subhanallah.
Walimu wa madrasa hawalipwi mshahara.
Ni kweli.
Leo matajiri wa Kiislamu wajiorganize watano tu, basi Uislamu Tanzania utaenda mbele.
Ndio.
Lakini leo Waislamu watano wale matajiri wa hapa Tanzania wakajiorganize, wakawa wana uchungu na dini ya Mwenyezi Mungu, wallahi watano, hakuna Muislamu au mwalimu wa madrasa au shekhe ataathirika katika nchi hii kabisa, nakwambia.
Tena tena hapo kwamba watano. Ndio. Naam. Tayib. Naam. Naam. Ala, mambo makubwa eh? Tayib.
Lakini tuende kwa Waislamu wetu hao. Leo Muislamu anamnunua mchezaji milioni 200.
Ni kweli. Tayib.
Nenda kule Geita, Sengerema, Bukori, wapi kuna walimu madrasa anataka alipe mshahara 150,000 tu.
Hakika. Subhanallah.
Sisi ndio tunakwenda kama hizo kutembelea vijiji.
Hakika. Tayib, naam.
Wewe unakwenda kumnunua mchezaji milioni 200, milioni 150.
Allahu akbar.
Hizo milioni 200 ukiziwekeza katika dini ya Mwenyezi Mungu, ukahakikisha vijiji, mimi nakamata vijiji 10, walimu wa madrasa wote na walipa mimi.
Ni kweli. Subhanallah. Naam. Tayib.
Tunajitolea sisi wadogo wadogo wenye uwezo mdogo, lakini Mwenyezi Mungu anachotupa sisi tunatoa sadaka.
Kabisa. Mashaallah. Tayib.
Sasa hawa Waislamu watakuja kulia pale Mwenyezi Mungu anasema falaula idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun.
Tayib. Allahu akbar.
Mnaonaje roho inapofika katika wakati wake wa mwisho kutoka, mtu anapokuwa katika sakaratil maut?
Tayib. Subhanallah.
Wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun.
Tayib.
Mwenyezi Mungu anasema sisi tunakuwa karibu zaidi na huyo anayekufa, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, kuliko mshipa wa pumzi.
Subhanallah. Tayib.
Kwa hiyo anapokufa pale anaona kwamba yale nilikuwa nayafanya mimi, anamwambia ya Rabbi, nirejeshe, nirejeshe katika dunia hii ya Rabbi, niende nikatoe swadaka.
Ndiyo. Tayib.
Kwa hiyo swadaka ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo nyinyi Waislamu mnaopigania mambo ya kidunia, mkanunua wachezaji milioni 200, mkanunua wachezaji wa mtaa ambayo hayana faida kwenu, mkacha walimu wa madrasa wanateseka, wanaathirika, wanakufa njaa, dini ya Mwenyezi Mungu haiendi mbele, Qur'an haiendelezwi mbele.
Hakika kabisa. Tayib. Tayib. Naam. Ndiyo. Tayib.
Wallahi katika sakarati haya maneno mtakuyakumbuka. Mwenyezi Mungu anapoitoa roho yako, unamwambia Mwenyezi Mungu, jeshe duniani nikatoe sadaka, wa akum minas salihin, na nikawa mtu mwema. Mwenyezi Mungu atasema walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, haturejeshi tena duniani nafsi inavyotoka katika dunia hii.
Subhanallah. Tayib.
Ulifanya mchezo wewe, kazi yako kununua wachezaji, walimu wa madrasa wanakufa.
Naam. Tayib.
Leo unakwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yakhruju ruhul mu'min hatta yara makanahu fi janna, haitoki roho ya mu'min mpaka aonyeshe sehemu yake katika pepo anakwenda.
Allahumma salli ala anasema subhanallah.
Wala yakhruju ruhul munafiq hata yara makanahu fi nar, na haitoki roho ya mnafiki mpaka aonyeshe sehemu yake katika moto.
Allahu akbar. Naam. Tayib.
Wewe unakwenda motoni, huku ndio unakokwenda.
Subhanallah. Tayib.
Kwa hiyo hii
Na hawa wanafanya mambo kama Islam. Ala.
mambo yote haya, ona mambo ya mipira, mambo ya kushabikia, sijui kuweka mambo sawa haya ya kidunia, mipira ya mamisi. Wengi angalia katika michezo, wengi Waislamu shindwa kusaidia khairi na wapata kwao Sheikh.
Allah. Vipi na?
Subhanallah, wewe mwende tajiri hapa Tanzania, maana mimi ninawajua, tunajua na tajiri vile vile.
Ndio. Tayib, naam.
Mwenyezi Mungu atujalie atupe riziki zenye wasa tuweze kusaidia mambo ya khairi.
Ahsante yani. Amin.
Kwa hiyo tunajuana inshallah.
Amin ya rabbil alamin. Mnajua ndio.
Sasa bondea na kuangalia kwenye kamera, anajua huyu anakuja kunichangisha michango ya kujenga visima au madrasa huko nini, mwambie sipo.
Tayib.
Na wale masekretari wengi wataingia au masekretari wa utajiri, wengi waongo.
Kama unazungumza hivyo.
Naam, ukifika pale naona hayupo, mtafute baadaye, yumo ndani tayari ameshasema uongo, kadanganya, na uongo ni haramu, na tutakuja kuizungumzia siku uongo na nini hasara ya kupata uongo.
Naam. Ala. Subhan. Tayib. Maalum. Kabisa kabisa.
Mwambie tu shekhe, siwezi na nini, useme uongo. Na wengine wanasema hata mwezi wa Ramadhani anasema uongo.
Ni kweli. Ni vitu muhimu sana kweli.
Kwa hiyo jitahidini sana kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu.
Tayib.
Kama hamuwezi basi wale wapeni wale watu ambao wanaweza, wala amilina alaiha, wanaweza kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu ikaenda mbele.
Wanaoweza. Naam. Tayib. Aha.
Huyu Uthman bin Maz'un Tunarudi sasa katika ndoto yake, tulikuwa tunachambua kidogo na kuweka sawa kwamba watu wapiganie dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zao.
Katika ndoto yake mambo makubwa hakika. Ndio. Tayib.
Hizi mali Sheikh utaziacha. Umma wa Nabii Muhammad, Nabii Nuhu ameishi miaka 950, miaka mingi sana.
Allahumma salli wa sallim.
Sisi umma wa Nabii Muhammad miaka 70 80 hamna kitu.
Subhanallah. Tayib.
Wewe unataja mapesa, una vituo vya mafuta, maviwanda, kila mkoa, kila nchi. Hatuoni unajenga kimsikiti kimoja unasema msikiti fulani fulani kajenga, kumbe umekarabati kimsikiti kimoja tu basi watu wanajidua, wanaenda kuswali wanakusifia. Wewe unatakiwa usimamie mambo ya kheri, una mabia, nenda vijijini, huu msikiti umejengwa.
Tayib. Hakika.
Kama wale watu wa imani, Mwenyezi Mungu ajaze kheri, wanasaidia, yani wanafanya kazi kubwa katika dini, na tuwaombee dua Mwenyezi Mungu awajalie wazidi kufanya mambo ya kheri.
Ala. Masha. Ndio, ndio. Amin. Amin ya rabbil alamin.
Wamejenga misikiti mingi, wanasimamia madrasa, wanachimbisha visima, wanasaidia ambao hata kama watu wasiokuwa Waislamu.
Ndio. Masha Allah.
Maana kuna sadaka za kuwasaidia Waislamu na kuna sadaka ambayo unaweza kumsaidia hata jirani yako hata kama si Muislamu.
Waislamu na hiyo kipindi maalum hicho.
Aiwa, au ukatengeneza una pesa ukatengeneza barabara nzuri watu wakapita, ukaweka taa barabarani, hii pia ni sadaka.
Naam. Ndio. Ala.
Sadaka ziko aina nyingi sana.
Tutakuja kuchambua mada maalum
Ziko aina nyingi, lakini kwa nini wewe uende motoni na una pesa?
Tayib.
Wallahi inasikitisha sana.
Subhanallah.
Ukamwona tajiri siku ya kiyama apigwa pingu, anapelekwa motoni na alikuwa ana pesa, wewe ujute sana.
Allahu akbar. Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin banihi wa sahibatihi wa banihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi kalla innaha ladha nazaatan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa faawa.
Subhanallah. Naam. Tayib. Naam. Tayib.
Mtu yuko tayari kumtoa mwanawe kwenda kuunguza moto.
Allahu akbar. Subhanallah. Naam.
Wa fasilatihi allati tu, na mali zake zote alizokusanya, petroli, madini, madhahabu, manini, yuko tayari akaangamiza mbali.
Kabisa. Ndio. Subhanallah.
Thumma yunjihi, kisha okoke yeye, ataambiwa kalla, hapana, hapa anatakiwa mwenyewe mtendaji wa amali.
Tayib. Naam. Ala.
Innaha ladha, atauingia moto wakao kwa nguvu mkali mno.
Tayib. Subhanallah.
Nazaatan, unaondosha mara moja ngozi ya kichwani na kisha kumchana mtu mara moja.
Allahu akbar. Tayib.
Tadu, mtu huo mtu unamuita mtu jina lake bin fulani, alikujieni waonyaji na kuita kwa jina fulani.
Ala. Subhanallah.
Uko ni sasa mkijua mawaidha, mkiatoeni hizo pesa zenu, na hizi pesa za kiyama zitarudishwa.
Ndio.
Hizi pesa zitarudishwa siku ya kiyama.
Nini gharama?
Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya Qur'an, zile zitakusanywa zile, kisha zitaishwa kwa shaba ya moto.
Naam.
Kisha Mwenyezi Mungu atawaambia haya ndio yale mliokia chuma katika dunia, miyatolei sadaka wala zaka. Kisha unaingiziwa wewe katika shingo.
Baadhi ya matajiri watafanyiwa hivi.
Baadhi ya matajiri wale kwa watoi katika njia za Mwenyezi Mungu.
Naam, tayib.
Na matajiri wanaotoa katika za Mwenyezi Mungu kwa nchi hii sijui, lakini ni kidogo sana.
Shekarao mambo makubwa.
Wapo, mimi najua nilitokea katika nchi moja, nchi za Kiarabu, inshallah kuna matajiri tano hivi na hifadhi wale barabara kabisa, lakini kwa nchi hii ya Tanzania kuna kununua wachezaji tu.
Ndio. Hapo kidogo na hadhi ya tayib. Allah. Tayib, ahsant.
Kwa hiyo Uthman bin Maz'un aliota siku moja, aliota yupo juu ya mlima anasoma surati Sad wal Qur'ani dhikri.
Mambo makubwa. Tayib. Naam, tayib.
Hii habari yake kubwa, kutokana na muda leo hatutaieleza, lakini ina habari kubwa.
Ndio.
Kenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, leo nimeota nasoma surati Sad wal Qur'ani dhikri.
Naam, vipi? Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana, akamwambia kithirisha sana kusoma Qur'ani, soma sana Qur'ani.
Ndio.
Na akamwambia Qur'ani sasa itasomwa dunia nzima na hakuna tena atakayechezea. Kwa ndoto hiyo unasoma Qur'an surati Sad, na kila ndoto ukisoma aya fulani au sura fulani basi ina tafsiri yake.
Ndio. Ala.
Ukisoma sura Yasin kuna tafsiri yake.
Masha
Ukiota umesoma sura Al-Baqara kuna tafsiri yake.
Ndio.
Ukiota unasoma acha sura nzima, aya tu fulani ina tafsiri yake.
Naam. Tayib.
Kwa hiyo tafute watu ambao tunaweza kudadavulia ndoto tukakuelezea.
Kabisa. Tayib.
Usije ukasoma halafu ukakaa kimya, utapata hasara kubwa sana.
Ala. Au sikae kimya ina maana.
Wafuta mtu bana, nimeota nasoma aya hii au nasoma sura hizi, khairi inaweza ikakukuta ikaja wewe ukawa umeipiga teki.
Tayib. Ndio. Mashaallah. Hakika.
Mtu mmoja anasoma sura
Naam. Sura al-Fil.
ila fi Quraish ila fihim rihlata shita'i was-sayf Falyabudu rabba hadha albayti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Lakini hii sura ni surati Quraish, sio surati al-Fil.
Ndio. Tayib, naam.
Ni surati al-Quraish. Aliota huyu mtu akapuuza.
Naam.
Nikamwambia umepuuza wewe hii ndoto, hii aya umeota unasoma mara 17 unakwenda haji wewe.
Ala.
Naam. Na kweli mwaka unafuata akaenda, na alikuwa hana pesa, hana chochote.
Subhanallah.
Nikamwambia usipuuze hii ndoto.
Mashaallah. Ndio.
Kaota nasoma sura hii. Nikamwambia wewe unakwenda haji. Na kweli mwaka akaja akaniambia, Sheikh, nimepata bahati nimekwenda hija.
Mashaallah. Mashaallah.
Nikamwambia umefanya siri gani bana? Kuna uliponihadithia nimemswalia mtume kwa wingi.
Allah.
Mtu katika watu akamwambia, Sheikh, ulishawahi kwenda haji?
Naam.
Nikamwambia bado, basi twende, jitayarishe twende.
Ala.
Kwa hiyo sikupuuza.
Masha. Asante.
Unavoota umesoma Qur'ani au aya, tuambie ili tuweze kukutafsiria uweze kutafsiri. Kwa hiyo Uthman bin Maz'un alivyoota soma hii surati Sad, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kithirisha soma kwa wingi Qur'ani na kisha nisalie sana mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani.
Tayib. Allahumma salli ala
Sasa kutokana na hii ndoto maana itasoma sasa dunia nzima.
Dunia nzima.
Maana leo unaona Qur'ani watoto wadogo wameshahifadhi miaka 9 10 tayari kishahifadhi Qur'ani nchi mbalimbali.
Ni kweli, ni kweli. Na nchi mbalimbali.
Kwa hiyo maana ya ndoto hii, tafsiri hii inshallah.
Sasa. Tayib.
Uthman bin Maz'un akaambia soma sana, kithirisha Qur'an na niswalie sana mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Na tafsiri ya ndoto hii Qur'ani sasa tunafurahi itaenezwa dunia nzima.
Tayib, asante.
Hii ndio ndoto ya pili inshallah.
Hii ndio ndoto ya pili kwa uchambuzi ambao ulikuwa pana kabisa kutoka Sheikh Karama Saleh Aboud At-Tamimi. Kwa sasa tutakwenda kupata muziki, alafu tukirudi tutakuja kuendelea na ndoto zetu, lakini zaidi na zaidi kama ilivyozungumzwa, ukiota unasoma Qur'ani basi swala la kudharau, watafute weledi hawa ambao tafsiria kupitia nambari ya alama ya kujumlisha 255 743 979590, alama ya kujumlisha 5 743 979590 ndio nambari ya Sheikh Karama Aboud ambayo wasiliana naye akuchambulie na kukudadavulia tafsiri ya ndoto yako. Twende mapumziko, alafu tutarudisha.
Ungependa kujua kuhusu tafsiri ya ndoto unazoota? Kutana na Sheikh Karama Saleh Al-Tamimi ili kujua uhalisia wa ndoto yako.
Muislamu popote ulipo ulimwenguni, ungana nami katika kipindi cha Idhlali ya Wachawi hapa hapa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Yaani wewe umelala pesa wakati wewe si tajiri, na umelala huna kitu, ni maskini.
Ala tayib. Naam.
Maana yake utapitia misukosuko mikubwa ya kidunia. Na familia yako, kama ulikuwa na familia basi itaangamia ile familia.
Sio kwamba umelalia pesa.
Ewa, na wala ukiota hata umehesabu pesa hivi ni nakama.
Ala. Kumbe tafsiri ya ndoto inakuwa ni ala.
Naam.
Naam, tayib.
Kwa hiyo ukiota umelalia godoro la pesa wakati wewe huna pesa, si tajiri.
Ndio.
Maana ukiota umelalia godoro la pesa na maana pesa nyingi. Kwa hiyo utapata misukosuko sana katika dunia na familia yako itaangamia au itaingia kwenye maradhi.
Hakika kabisa. Subhanallah. Ha. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukiota ndoto kama hii tupigie tukwambie ufanye nini haraka.
Tayib.
Na
Sasa hii uvunjwaji wake na kadha ni mtu aweze kupiga simu.
atupige simu tumueleweshe, na kuna tiba yake na kafara zake za kuweza kuivunja.
Ndio. Naam. Ala. Fanya hivyo mara moja mtazamaji. Namba 4 tunakwenda sasa. Jumla jamala hiyo, eh?
Ndoto nambari 4, ukiota unagombana na ndugu zako wakati mnapendana sana nyinyi, Yani nyinyi mnapendana ndugu ndugu, alhamdulillah.
Naam. Tayyib.
Na Mtume sallam anasema ithnani, watu wawili, la yanzuru Allahu ilayhim yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu hatuwatizama siku ya Kiyama.
Allahumma salli. Tayyib.
Kwanza qati'ur rahim, mtu mwenye kukata ukoo, mwenye kuwakata ndugu zake, ana uwezo hasaidii.
Naam. Tayyib.
Na wa pili jirani muovu, wajaru su.
Ndio.
Umeona? Kuna watu namna hiyo, Mwenyezi Mungu atunusuru.
Naam. Amin ya rabbal alamin.
Kuna watu ambao ndugu yeye ana uwezo, tajiri mkubwa, wallahi ndugu zake wa baba mmoja au mama mmoja wana maisha magumu tabani.
Subhanallah. Allahu akbar.
Ukiwaona hivi we unaweza ukalia machozi mpaka unasontewa njiani, unamwona yule yule tajiri fulani na huyu bwana huyu baba mmoja mama mmoja, au mtoto wa shangazi yake au mtoto wa ndugu yake, yani hasaidii.
Subhanallah. Ala. Kabisa.
Sasa jitu kama hili siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatolitizama kwa sura, yani hatolitizama kwa macho ya
Ndio. Subhanallah. La.
kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatomtizama kwa jicho la rehma.
Allahumma salli sallim alayhi. Tayyib. Naam.
Na mtu wa pili jirani muovu.
Jirani muovu.
Kuna watu ambaye jirani yako mpaka unaomba dua, Mwenyezi Mungu jalia kwamba huyu jirani yangu atokee hata mtu mwingine ainunue hii nyumba ahame hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabii Daudi aliomba dua, alisema Allahumma a'udhu bika min jarri idha ra'a minni khairan ankara wa idha ra'a minni sharran ada.
Subhanallah kabisa.
Ya Rabbi, nakuomba usinijalie jirani ambaye akiona kwangu mimi khairi anachukia na akiona kwangu mimi shari anafurahi.
Naam. Tayyib.
Wako majirani wa namna hiyo, yani wewe huna raha na jirani yako.
Ni kweli. Subhanallah.
Anaweza akafungulia mziki, unashika kumshtaki huwezi, labda ana uwezo anakuzidi uwezo, ukienda kule wanahongwa hawa ndugu zetu kwamba wasije anaambia ah bana nyewe mtaja huko wenyewe.
Ni kweli. Kabisa. Allah. Ndio.
Kwa hiyo yani unapata maudhi kwa jirani yako.
Tayyib.
Sasa jirani kama huyu, na zipo dua mhamisha.
Subhan. Zipo dua. Habari kubwa.
Ukipata jirani kwa namna hiyo anaisumbua sumbua, anaeleta ukorofi, haeleweki, basi wewe tutafute sisi. Wallahi wiki moja ifike anahama baba.
Tayyib.
Anaweza kauza hata akikaa katika ile nyumba hakai kwa raha.
Allahu akbar kabisa.
Naam, ataikimbia tu.
Ndio.
Wako majirani wa namna hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu anasema watu wawili Mwenyezi Mungu hatawatizama kwa jicho la rehma.
Hakika kabisa ni kweli. Allahumma salli sallim.
Wa kwanza anayewatupa ndugu zake, hajali wa neema, yeye ana neema kubwa, ndugu zake maskini watoto wao hawasomi shule nzuri, yeye watoto wake wanasomesha shule nzuri, ndugu zake yani mpaka wanamuogopa, yule bwana la huwa hana msaada.
Ndio. Subhana.
Kuna watu wananipigia simu mimi shekhe, wallahi anaomba ada ya shule ya mtoto au
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Naam. Allahu akbar.
anaomba kodi.
Ndio.
Sasa unaona huyu labda kama ananisanifu au kitu gani, unamuuliza shekhe, wewe ndugu zako matajiri?
Subhana.
Anaambia shekhe, ngoja nije nikuhadithie.
Ndio, ndio. Tayyib.
Shekhe, hawa ndugu zetu kweli wana uwezo, matajiri wakubwa, wanaweza kutulipia kodi hata mwaka mzima, wakatulipia ada za watoto hata mwaka mzima, lakini shekhe hawatoi.
Tayyib. Nani kwa nini wanakuwa wanafanya hivi labda?
Bakhili tu na ni maadui wa Mungu, kwa sababu jitu lolote bakhili ni adui la Mwenyezi Mungu.
Ni ubakhili. Tayyib. Subhanallah.
Mtu mkarimu shekhe, wewe ukichunguza sana, ukiona mtu anatoa sana fi sabilillah, anasaidia sana watu, basi huyo hata roho yake nzuri.
Ni naam. Ndio. Tayyib. Masha.
Ukimuona mtu bakhili, basi huyo roho yake mbaya.
Ala. Tayyib kabisa.
Kama inshallah kina Sheikh Salum Maridhia, muona anavyosaidia watu, vijana wengi, anatoa anakwenda kwa yatima, anasomesha watoto karibu yeye kwa gharama zake, yatima karibu watano.
Aiyo, mashaallah, hakika ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa Mwenyezi Mungu anampa kheri nyingi na roho yake safi.
Kabisa. Ndio.
Wallahi yuko tayari atoe hiyo 5,000 anayo hiyo, akaitoa yote, akabaki hata shilingi hana.
Ndio. Na fundraising mbalimbali anachangia kama yatima.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na atukutanishe naye peponi inshallah.
Asante. Kabisa. Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin.
Naam,
Tayib. Jirani muovu.
jirani.
Naam.
Kwa hiyo ukiota unagombana na ndugu zako wakati mnapendana sana, maana yake kuna mtu ataoa katika familia.
Ndio. Japokuwa mnagombana.
Mnagombana na ndugu zako, kuna mtu ataoa au ataolewa kwenye familia yenu, ataleta fitna kubwa sana.
Ndio. Habari kubwa hizo. Tayib.
Kuna ndugu mmekaa vizuri, mnaelewana, mnapendana, kila Ijumaa mnakutana, labda jamani, tuwekeni mikakati, kila Ijumaa tukutaneni kwa mama yetu sisi, chakula cha mchana.
Ni kweli. Tayib.
Basi likaingia jitu hapo likaoa kwenu, likawafitinisha nyote, au akaingia mwanamke katika familia yenu akawafitinisha wote.
Subhanallah. Kwa ule umoja wenu mlionao.
Kwa ule umoja mlikuwa, akatia fitna huku, akatia fitna huku, fulani anafanya hivi. Nyinyi mlikuwa na umoja tayari mama yenu kawa hamuelewani mzazi wenu, ndugu mkawa hamuelewani.
Naam.
Kwa hiyo ukiota ndoto kama hii, unagombana na ndugu zako wakati mnapendana, basi katika familia yenu kuna mtu ataolewa au ataoa.
Tayib. Ndio. Ala.
Kuna jitu litaingia katika familia yenu. Wallahi ukipata ndoto kama hii tupigie haraka tukutahadharishe kitu.
Subhanallah. Ni kweli ndoto nzito hiyo.
Hii ndio ndoto nambari 4.
Hakika kabisa. Tayib, asante sana. Hii ndio ndoto nambari 4. Naam. Twende ndoto nambari 5.
Ndoto nambari 5, ukiota unapaa. Na hizi ndoto ndio wengi sana wanaota hizi ndoto za kupaa.
Ni kweli kabisa.
Wengine wanapaa anatumbukia baharini, mwingine akifika katika bahari anata hivi hivi.
Hakika. Tayib, shimo.
Kwa hiyo ukiota unapaa, hii ni ndoto yote ya kupaa ni shetani. Huyu anakuwa ni jini anaitwa tuyur.
Tuyur.
Ni kama ndege yule.
Ndio.
Yule anakuja katika nyumba, anapitia katika ukuta, anaupasua ule ukuta, anaingia wewe bila kujua, na ukiangalia iko safi tu, anakuchukua yule, anakuweka katika bega lake la kushoto.
Ala. Subhanallah.
Umeona?
Subhanallah.
Na ukishaota hizi ndoto mara nyingi unapaa, basi tayari nyumbani kwako kuna wanga.
Naam. Kuota ndoto kama hizi.
Hizi za kupaa paa, kuna watu ambao wanakuchezea wewe usiku bila wewe kujijua, wakimtumia huyu jini anaitwa tuyur.
Ndio. Allahu akbar. Subhan. Tuyur, naam.
Kwa hiyo hii ndoto ni hatari sana, na tukirishe sana kusoma visomo nyumbani kuwakimbiza shetani hao, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ash-shaytanu yafiru al-bayt liyaqra fihi sura al-Baqara au Quran.
Ndio. Naam, naam. Tayib.
Shetani akimbia nyumba ambayo ina sura al-Baqara.
Ndio.
Sura al-Baqara ina mambo mazito.
Ina siri kubwa.
Shetani anavyoisikia ile, akipita hata kwa mbali anasikia sura al-Baqara inasoma, anafunga masikio yake anakimbia.
Subhanallah. Tayib.
Sasa nyumba umeota ndoto kama hizi, alafu nyumbani kwako ndio kuna muziki sasa.
Allahu akbar.
Basi humo ndio wanaitana msitu wa njooni njooni, hapa kuna sehemu za kukaa sasa.
Allahu akbar.
Ndio utakuwa wewe huishi kuumwa, watoto hawaishi kuumwa.
Subhanallah.
Ukienda katika mahospitali unapimwa bana, kila kitu kiko vizuri.
Ndio.
Kila kitu kiko vizuri, lakini ukifika nyumbani unaanza kuumwa.
Allah.
Kuna mwingine alikuwa anaumwa, yani sijui ugonjwa, akifika akitoa damu hivi inatoka kama maji hivi, damu itoki.
Ndio.
Tayari huyu tuyuri kishamchea.
Allah.
Kwa sababu Mtume sallam anasema shetani yajri min ibni adam majra dam.
Naam.
Hao mashetani wana uwezo wa kutembea katika mishipa ya damu kama inavyotembea damu.
Tayyib.
Sasa ukikisha kwenye manyimbo nyumbani, hakuna swala, basi akiingia huyu jini anaitwa tuyur, basi atakuletea fitna sana katika nyumba.
Naam. Tayyib. Allah.
Manyumba kwenu zote hakuna kupona mtu.
Allahu akbar.
Kila mtu anaumwa.
Tayyib. Ndio.
Akitoka huyu ataumwa huyu, akitazi huyu ataumwa huyu. Yaani maradhi mkienda hospitali hakuna, tayari huyu tuyur amekwisha ingieni.
Tayyib.
Ndio ndoto nambari 5.
Na hii sasa kuivunja yake asa sana.
Atupigie simu inshallah.
Basi nambari 6.
Twende nambari 6 alafu tusikilize za watu na tupokee muziki, tupokee simu.
Simu. Tayyib.
Naam.
Nambari 6.
Nambari 6, ndoto nambari 6.
Ndio.
Ukiota unatumbukia katika kisima kirefu sana. Na hizi ndoto zinakuja hizo.
Hiyo hakika
Na mtu anaota anatumbukia alafu anakwenda chini zaidi na hafiki chini sasa.
nikuulize hilo. Ni kweli. Subhanallah kabisa.
Kisima kirefu. Maana yake kuna adui yako anatumbukiza katika balaa na wewe bila kujua.
Ukiota hivyo.
Ukiota unatumbukia kirefu sana unakwenda chini zaidi, kuna adui linapikwa jungu.
Subhanallah. Ndio.
Waswahili wanasema kuna jungu lipikwa, unataka uangamizwe, ima utupiwe uchawi au utupiwe fitna yoyote ile uangamize, ufukuzwe au kitu chochote kibaya, jungu linapikwa.
Ndio.
Sasa sana katika kusoma dua na kuchinja sadaka ni kuivunja hii ndoto.
Ndio. Naam. Tayeb. Asante sana ili kuivunja hii ndoto, ndivyo tunaendelea kuweza kuzichambua na kuzidadavua ndoto za aina mbalimbali nikiwa na Sheikh Karama. Kwa sasa basi tutapata mapumziko na tukirudi vile vile tutaweza kuangazia miongoni mwa comment yako, lakini hali kadhalika simu kupitia nambari ya alama kujumlisha 255 743979590 au laini ya pili unaweza kupiga alama ya kujumlisha simu ya kupiga hapa tu studio moja kwa moja kwa sasa kupitia alama ya kujumlisha 55730 07 10 09, alama ya kujumlisha 255 773 07 14 09. Mara tu baada ya mapumziko tukirudi, tutakuja kuangazia ambayo tuliokuwa tumeyazungumza, lakini hali kadhalika vile vile kuweza kuendelea kuichambua ndoto moja baada ya nyingine, tukiwa katika awamu sasa ya jumla ya twende mapumziko inshallah,
Je, ungependa kujua kuhusu tafsiri ya ndoto unazoota? Je, ungependa kujua kuhusu tafsiri ya ndoto unazoota? Kutana na Sheikh Karama Saleh Al-Tamimi ili kujua uhalisia wa ndoto yako.
Muislamu popote ulipo ulimwenguni, ungana nami katika kipindi cha Idhlali ya Wachawi.
Je, ungependa kujua kuhusu tafsiri ya ndoto unazoota? Kutana na Sheikh Karama Saleh Al-Tamimi ili kujua uhalisia wa ndoto yako.
Muislamu popote ulipo ulimwenguni, ungana nami katika kipindi cha Idhlali ya Wachawi hapa hapa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
hususan Sheikh Salim Kakaa kutokea pale maeneo ya Kisauni Zanzibar, Tanzania. Kama nilivyoahidi hapo awali kwamba wakati ambao wa kuweza kusoma comment, lakini vile vile kuweza kuzichambua hapa miongoni mwa message na comment zako, lakini pamoja na kupokea simu kupitia namba nilizozungumza. Kuna tunakuwa kidogo tuingie moja kwa moja comment kwa ruhusa yako Sheikh Karama.
Tuingie kwanza kwa nini, alafu tutapiga mbili tukisha tutamaliza.
Asante sana. Basi ukiingia katika comment moja kwa katika njia ya WhatsApp, lakini vile vile katika njia ya kawaida nayo unayo fursa kuweza kupiga simu moja kwa moja kupitia nambari ya alama ya kujumlisha 255 773 714 09 au alama ya kujumlisha 255 743979590. Tupigie hapa tuambia unatokea pahala gani, lakini kadhalika hata kwenye comment yako ainisha kwamba unatokea pahala gani. Huyu tunaanza naye ambaye mwenyeji huyu naye si mwingine isipokuwa ni Al-Habib Hudhaifa Karama, anasema asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema Sheikh, kweli kabisa unachokisema masha Allah. Asante sana Al-Habib Hudhaifa Karama. Huyu anasema kwamba asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, na kufuatilieni moja kwa moja nikiwa hapa Las Vegas Marekani. Asante sana. Huyu mwingine anasema kwamba Biraya binti Hamad anasema asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema shukran sana Sheikh Karama pamoja na watamama na crew nzima ya Zinjibartv, tunakufuatilieni vizuri, asante sana. Vile vile huyu kaka tena amerudi tena anasema kwamba tuko pamoja na hakika Mabaun yuko tamama kabisa. Asante sana na umemfurahisha, anasema namna ulivyoweza kumchambua sahaba huyo Uthman bin Mab'un.
Uthman bin
Asante sana. Huyo anasema asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema kwamba mimi nimeota napanda farasi mweupe, hii ina maana gani? Naam.
Ukiota, nafikiri tumeeleza vipindi nyuma, ukiota unapanga au farasi, kuna kheri, kuna jambo zuri la kheri ambalo Mwenyezi Mungu kakuwekea, analijua yeye mwenyewe.
Tayib. Ndio.
Kwa hiyo kithirisha sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua.
Tayib.
Naam.
Asante. Dadi kutokea pale Kiswe Zanzibar Tanzania anasema kwamba nafaidika sana kwa elimu yenu, Allah akufanyie pesi kwa shughuli yenu na hususan Sheikh Karama hapo namna za kuzichambua mada. Asante sana. Huyu anasema kwamba assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Muhammad Jamal naye anasema kwamba shukuru sana kwa maudhui ya siku ya leo na hususan kwa uchambuzi wa Uthman. Bila shaka tutapata tena washabiki au wapenzi Wa Oman bin Mabuun.
Wapenzi wa Uthman bin Ba'ab. Naam.
Asante sana. Mwingine anasema kwamba asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema kwa shekhe, ukiona kwamba uko baharini alafu hakuna mtu mwingine yoyote, uko peke yako, bahari kubwa hii yani.
Mara nyingi ndoto za baharini, ukiota uko baharini, basi huyu ni jini tulimchambua, anaitwa jini bahar.
Tayib. Naam.
Ukiota ndoto za baharini hatari. Kuna shetani jini la shetani la kijini ni kuwinda wewe, nataka kufanyia madhara.
Tayib. Naam.
Kwa hiyo kithirisha sana dua, ukiota ndoto zote za baharini basi ni hatari hizo ndoto.
Tayib. Huyu Bozomporo Aji anasema kwamba asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema kwamba naam, masha Allah, kipindi kizuri tunawapata kutoka Uholanzi. Langu ni kwamba niliota niko nasoma sura Tur. Hii wakati nasoma hii sura Tur, nini maana yake ya kusoma hii?
Ukiota unasoma Qur'ani sura Tur, basi ni kheri sana.
Naam. Ndio.
Wewe utapata jambo ambalo litakufurahisha katika maisha yako na hutofurahi kama utakavyofurahisha katika hilo jambo.
Ndio.
Kwa kithirisha kuisoma hiyo sura Tur, na kama huifahamu basi waite watu kila mara Ijumaa wao wanakusomea sura Tur nyumbani kwako.
Naam. Asante sana. Huyu mwingine anasema kwamba asalamu alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema kwamba mimi nimeota nimezungukwa na simba wengi sana. Hii inaashiria nini? Na mimi nipo katikati ya wale simba.
Kuna maadui. Ukiota chambua ndoto za nyuma, ukiota uko na wanyama wakali, simba au chui au kitu gani, fisi, basi kuna maadui wewe wanakulinda bila kuwinda, bila wewe kujifahamu.
Ndio. Ndio.
Hao maadui karibu yako wewe, ndio asili ya kuta wanyama wakali.
Ala. Tayib. Ili kuepuka na kadha basi
Kithirisha na shinda na udhu kila wakati, Mwenyezi Mungu atawaepusha.
Amin ya rabbil alamin. Asante sana. Wakati tunasoma comment ni huku alikadhalika kuweza kwenda na tuliishia namba 6, inayofuata ni ndoto nambari 7. Wakati tunajiandaa twende mapumziko alafu tutarudi.
Tutaingia ndoto namba 7.
Asante sana. Tayib.
Je, ungependa kujua kuhusu tafsiri ya ndoto unazoota? Kutana na Sheikh Karama Saleh Al-Tamimi ili kujua uhalisia wa ndoto yako.
Muislamu popote ulipo ulimwenguni, ungana nami katika kipindi cha Idhlali ya Wachawi hapa hapa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Taban tunaendelea sasa na ndoto nambari 7 inasema Sheikh Karama. Tayib.
Tumalizie ndoto nambari 7 na nambari 8 kisha
Tutafikia tamati.
tufikie tamati inshallah.
Naam, tayib.
Ndoto nambari 8. Ndoto nambari 8, ukiota unakunywa pombe.
Tayib.
Vimaji hivyo mama nani. Ukiota unapiga maji, yani pombe, wakati wewe si mlevi.
Hakika na ndio
Wakati wewe si mlevi, lakini ukaota unakunywa pombe.
si mlevi. Naam. Tayib, naam.
Basi maana yake, tafsiri yake, tahama katika mji na kurudi kijijini. Na ukifika hicho kijiji watu watakudharau wewe.
Subhanallah.
Yani ukiota unapiga vimaji.
Ukiota unapiga maji. Naam, tayib.
Unaona mama nani yule? Mama nani? Wanajua wenyewe majina yao hayo.
Tuna hifadhi na
Ukiota unapiga maji, yani unalewa wakati wewe si mlevi.
habari kubwa hizo.
Hii ni nambari 7.
Nambari 7 hiyo.
Wakati wewe si mlevi, maana yake utahama katika mji na utarudi kijijini.
Naam.
Na ukifika katika hicho kijiji, basi watu watakudharau katika hicho kijiji.
Ndio.
Yani kijijini wewe utadharauliwa.
Ndo maana yake hiyo.
Ndio maana ya tafsiri ya hii ndoto nambari 7.
Tayib. Naam. Asante. Nambari 8.
Nambari 8, ukiota umekaa uchi mbele za watu.
Bila nguo yoyote, subhanallah.
Subhanallah. Uko uchi mbele za watu, maana yake jambo litakukuta
Naam. Tayib.
na utajuta kuzaliwa. Yani hilo jambo litakukuta wewe zito, utajua kwa nini nimezaliwa mimi.
Subhanallah. Naam.
Sasa ukiota ndio namna hii, umekaa uchi mbele na wala huna wasiwasi kabisa, mkwe wako pale, dada zako, wewe uko uchi, umekaa uchi, kuna jambo litakukuta wewe kubwa sana, utajuliwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Ukiota namna hii, jitahidi sana dua na uchinje.
Subhanallah.
Naam.
Ikiwezekana kama una uwezo uchinje hata mia au ng'ombe ugawe sadaka.
Subhanallah. Tayyib.
Na jambo zito sana litakukuta. Kipuuza hii ndoto, moto utakiona wewe.
Allahu akbar.
Naam.
Subhanallah. Asante. Basi muhimu zaidi kuweza kupitia nambari unayo alama kujumlisha 255743979590 kuweza kuwasiliana na Sheikh Karama.
Naam.
Kwa sasa tutakwenda tena mapumziko, tukirudi tutakuja kuagana. Wakati ni ukuta inshallah.
Je, ungependa kujua kuhusu tafsiri ya ndoto unazoota? Kutana na Sheikh Karama Saleh Al-Tamimi ili kujua uhalisia wa ndoto yako.
Muislamu popote ulipo ulimwenguni, ungana nami katika kipindi cha Idhlali ya Wachawi hapa hapa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Naam, kwa sasa zamani ndio tunatia nanga katika kipindi cha Idhlali ya Wachawi, lakini kama ilivyo tutaishia hapa siku ya leo, na kama ilivyo manake muda kidogo tulikuwa hatupo, lakini tumerudi na tukuhudhurishia maudhui. Tupe saha na chochote tupate kipindi.
Nasaha,
Naam.
tujitahidi sana kama tunavyosema kila wakati kwamba ndoto ni katika mambo makubwa sana.
Tayib.
Ndoto ni katika mambo makubwa sana kwa sababu unavyoota wewe, na hizi ndoto wameota mpaka manabii, na ndoto hizi zungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an.
Naam.
Ndoto wameota Nabii Ibrahim anamchinja mwanawe, na alivyoamka asubuhi kweli akatimiza ndoto yake.
Tayib.
Kwa hiyo ndoto si za kudharau, na ukidharau ndoto inaweza ikakukuta jambo zito, na ukidharau ndoto unaweza kuna kheri ambayo inakuja wewe ukaidharau.
Ndio.
Na usipende sana kusimulia ndoto zako, kila unachokiota kuna watu wanakufisidi na kukuhusudu katika ndoto.
Ndoto zote au baadhi labda kwa hadithi.
Baadhi ya ndoto, kuna ndoto ambayo ukiona kwamba mujarabu, yani nimeiota ni nzuri na nimeiota mwanzo mpaka mwisho sijaisahau, basi usipende kumsimulia kila mtu.
Ala.
Anaweza mtu akakuhusudu kwa ndoto. So nakumbuka Yusuf akahusudiwa na ndugu zake kwa ndoto.
Naam.
Kwa hiyo watafute watu wanaotafsiri ndoto vizuri, watakupa na tafsiri yake.
Allahu akbar. Asante, na hususan hapa Sheikh Karama Saleh Abuda Tamim wanaweza kuwasiliana naye kupitia nambari ya alama ya kujumlisha 255 743979590 ili uweze kudadavuliwa na kutafsiriwa ndoto. Na kama ilivyo ndoto si za kudharau ukazipuuza, bali ukishakupa ndoto yako wasiliana na wewe tafsiri za ili utafsiriwe ndoto yako na baadaye kupata mwarobaini kwa yale ambayo ulio. Kwa siku ya leo hatuna la ziada, na tumshukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala azza wa Jalla, lakini hali kadhalika vile kuweza kuwasiliana na Sheikh Karama tafsiri za ndoto tu, bali hata ruqya sharia, visomo mbalimbali ndani ya nchi, lakini hali kadhalika nje ya nchi. Haya amekuwa akifanya Sheikh Karama katika nyakati tofauti tofauti na eneo tofauti tofauti. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kadhalika kuweza kuishukuru nzima ya Zinjibar TV mpaka wale ambao kuweza kufunga safari kutokea visiwa vya Marashi ya Karafuu Zanzibar mpaka hapa jijini Dar es Salaam Temeke. Lakini asante sana kwa ndugu yangu mchanya picha fundi mitambo Alhabib Juhudi, mambo yote hayo yeye, asante sana, asante sana kwa director of photography ndugu yangu bwana Kahale, asante sana. Lakini kwa Zanzibar asante sana kwa Hussein, asante kwa Muhammad, asante sana kwa naibu mkurugenzi ndugu yetu bwana Mansur Al-Rawahi, na bila kumsahau mkurugenzi mkuu au mkurugenzi mtendaji Gwiji Ngula Profesa Sheikh Sardia, asante sana. Lakini asante sana Sheikh Salim Kakaa kutokea pale maeneo ya Kisauni Tariki, ukiwa unatufuata kwa sasa moja kwa moja. Lakini kwa ambao katika jiji la Dar es Salaam, asante sana tajiri mtoto Suhaib, asante sana. Lakini bila kumsahau ndugu ambaye amefanya kazi kubwa kuhakikisha mambo ya location, mambo ya takdum kabla ya kuanza kipindi, naye si mwingine isipokuwa ni kwa maagizo ya Sheikh Karama, ndugu yetu bwana Dhaifa Karama, asante sana. Na nyote ambao mlio pamoja sisi, asanteni sana sana. Aliyekuongozea kipindi si mwingine ni mimi ndugu yenu Iman Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamama. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane wiki ijayo. Kumbuka kwamba ni kipindi cha vipindi vya Bandika Bandua. Tumeanza, tutakuwa wenye kuendelea katika siku zinazofuata. Dua tupate kuondoka Sheikh Karama. Tayyib.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabu'uth rahmatan lil alamin.
Amin ya rabbil alamin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka at-tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin birahmatika ya arhamar
Amin. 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 Amin.
rahimin.
Amin.
Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim taslima.
Allahumma salli ala sayyidina.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum billahi tawfiq wa tamaman wa ila al-liqa wa jazakumullah khair. Shukran, ahsant.
Asante.
Wallahi. Wallahi.
Je, ungependa kujua kuhusu tafsiri ya ndoto unazoota? Kutana na Sheikh Karama Saleh Al-Tamimi ili kujua uhalisia wa ndoto yako.
Muislamu
Je, ungependa kujua kuhusu tafsiri ya ndoto unazoota? Kutana na Sheikh Karama Saleh Al-Tamimi ili kujua uhalisia wa ndoto yako.
Muislamu popote.